Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ila yaumiddin, amma ba'd. Amma ba'd, ndugu zangu wa Nadwa Online TV, leo tunakwenda kuona faida zilizokuwa katika Suratul Kahfi. Suratul Kahfi ni miongoni mwa sura zenye miujiza mingi sana, lakini vile vile ni sura yenye majambo mazito. Katika sehemu hii ya kwanza tutakwenda kudokezana yale ambayo aliyosema mtukufu wa daraja, lakini na wanawachuoni mbalimbali katika masuala tofauti tofauti. Mtume Muhammad alisema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala ukhbirukum bi suratun mala'a adhamatuha ma baina samai wal ardi shay'aha 70,000 malak suratul Kahfi man karaha yawma jumaa ghafara Allahu biha ila aljumaa ukhra wa ziyada thalatha alayami ba'daha uti'a nuru wa balagha ila samai wa uqiya min fitatul najjar wa man karaha khamsa ayati min khatimahatiha hina ta'khudhu mad'afu min firashi hafidha wa bu'itha min ayyi layli sha'a. Nini hapa tunaambiwa? Mtume anasema ni wahabarisheni jambo, sura ambayo utukufu wake uko kubwa au uzani wake ni baina ya mbingu na ardhi. Sawa sawa, eh? Lakini ni sura ambayo ndani yake utukufu wake ama ulinzi wake ni zaidi ya malaika 70,000. Vile vile mwenye kuisoma hii sura siku ya Ijumaa, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe dhambi zilizokuwa kutoka hii Ijumaa mpaka Ijumaa inayokuja na siku tatu mbele, kwa ziada thalatha ayami baadaha, na ziada kule mbele yake. Lakini wautia nura, atampa nura zilizotumia ila samaha zilizotoka mbinguni. Mwenye kusoma tu sawa, eh? Lakini waukia min fitnatin dajari, hata kwenda kupata ulinzi huyu mtu na fitina za huyo masidajari. Kiumbe wa ajabu sana huyo, kiumbe mwenye jicho moja mguu mmoja, lakini fitina zake ni kubwa mno. Watu wengi ambao wanawachuoni wanamuomba Mwenyezi Mungu, na wewe na mimi tumuombe kabla hatujafikiwa na huyu kiumbe, basi tuwe tumeondoka. Wapo watu walikuwa watu watakuwa wazuri katika ibadati, lakini watakuja kukufuru baada ya kuonana na hicho kiumbe. Historia inaonyesha huyo bwana atapokuja, yeye ataweza kuchukua mbegu ya punje yote, hata kama maharage ataweka hapa sasa hivi litaota, na mtasubiria huku mnalitazama mpaka lile litakuwa limekomaa, mtapika, mtakula ndani ya masekunde fulani ambazo ni chache mno. Kwa hiyo fitina zake ni kubwa. Wako watu wataamini yule ni Mungu, watapewa harama kwamba hawa tayari wamesha kufuru, wamemwacha Mungu wa haki, wamefuata huyo kijamaa. Lakini mankaraha khamsa ayati min khatimatiha, mwisho mwisho kule, sawa sawa, kabla hajaenda kwenda kulala, sawa sawa, kabla hujaenda kulala. Faida nyingine, ukasoma hizi aya tano za mwisho, basi kipindi wewe unakwenda kulala, Allah atakuhifadhi min ayi laili sha, siku yote ile ambao ule usiku mzima, kwa namna ambavyo yeye anavyotaka. Kwa hiyo ukitaka kulala, Mtume anasema usome hiyo surati Laili, surati Al-Kahfi aya tano za mwisho, basi inshallah utakwenda kuona maajabu. Hakuna kinyamkera, hakuna kwenda kisokwe, hakuna nani, hakuna nani anaweza akakusumbua. Hata kama wewe unaishi na mtu mchawi, mwanga, nyumba umeenda hauielewi, Allah amekuweza kukuruzuku uweze kusoma Suratul Kahfi, angalia tano tu za mwisho, soma tu mara moja, hutalala, hakuna atakayekusumbua. Lakini wa man hafidha ashara ayati min awal kafi usma min fitnatil dajari, vile vile atakayeweza kuhifadhi aya 10 za mwanzo Katika Suratul Kahfi Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kukuhifadhi na hizi fitna za Masihi Dajjal. Utakuwa na kinga, hawezi kukusumbua wala hawezi kukuharibia maisha yako. Waman karaha kafi yaum jumaa adhaa lahu min nuri ma baina wa baina albaiti atiqi. So sawa eh? Yule ambaye atakayeweza akaisoma hiyo Suratul Kahfi kama ile yani hadithi ya kwanza, basi katika mapokezi mengine ukaisoma hiyo, Mwenyezi Mungu ataweka kwako wewe nuru baina yako na baina nyumba ile ambayo ile mtumwa aliyefanyiwa akawa huru. Lakini vile vile atakayehifadhi zile aya tano, atakayehifadhi, maana hafidha khatimatul kafi kana lahu nuru yawm alqiyama min ladun qarni ila alqadamihi, yule ambaye atakayeweza kuhifadhi hizo mwisho kabisa kule katika Suratul Kahfi, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama wewe utakaa katika, utakuwa na nuru hiyo, nuru yako kuanzia magoti na kwenye kiganjani kwako mpaka kwenye utosi wako, yani mwili wako mzima utakuwa una nuru kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Wakati watu wanahangaika na mitihani ya siku ya Kiyama, basi wewe Allah atakupa hifadhi. Kwa nini? Kwa faida tu ya kuhifadhi hiyo Suratul Kahfi. Lakini atakayesoma Ijumaa kama vile vile kana kafara ila al-ukhar, vile vile hiyo itakuwa ni kafara kama hayo katika zidi ya madhambi na mitihani mingine. Mambo ni mengi. Waman qara al-khamsa al-akhir minhu inda naumihi ba'atha Allahu min ayyi layli yasha, wa ma'ana ba'atha Allahu ayyi surati yasha ad man qara'a al-khamsata ayati al-akhiri min surati al-kafi wa baqihi wa imanan wa tasih. Hii hadithi ni ile ile ambazo ni sherehe yake tu, ukisoma basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuhifadhi. Hapa tumeenda kujifundisha mambo mangapi? Suratul Kahfi hii ni jambo la muhimu sana ukisoma katika siku ya Ijumaa. Kwanza, binadamu ndani ya wiki ni mtihani mkubwa. Kafara iliyokuwepo kati ya Ijumaa na Ijumaa nyingine tunaambiwa ni kusamehewa dhambi za wiki hii mpaka wiki inayokuja. Lakini vile vile ndani yake kuna ofa Mwenyezi Mungu ameweka iko ndani ya Suratul Kahfi. Ukisoma Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukusaidia. Lakini vile vile zile aya tano za mwisho ukisoma usiku wakati unataka kulala, Mwenyezi Mungu atakulinda na mitihani ya mashetani na pamoja na majini. Faida inayokuja, atakayehifadhi aya 10 za mwanzo hawezi kukusogelea huyo Masihi Dajjal, hawezi kukusogelea huyo kiumbe muovu ambaye anaweza akakusababishia ukaingia katika kufuru na ukajikuta wewe umeingia katika moto wa Jahannam. Lakini vile vile atakayesoma na kwa kuziandika hizi aya 7 za mwisho katika Sura Kahfi akaenda kumwagia katika eneo lake haswa madini, dhahabu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumsaidia akapata riziki na maisha mengine. Tutakwenda kufundishana namba 2 ya Sura Kahfi, tutakuja kuyaona mengine na mengine zaidi. Kaa hapo uweze kufuatilia Nadu Online TV ili uweze kustafidi na uweze kujifundisha masuala mbalimbali. Ndugu zangu, napenda kutoa hili tangazo kwa sababu wapo watu na wao wanafundisha kama mimi, wao wanatumia masomo yangu naona wananasibisha watu kwamba na vitabu na ofa vile vile nimetoa kitabu cha Barahati sasa hivi kipo namba 2 yake. Wanajua watu sasa Mwalimu Libuka hajatoa kitabu cha namba 2 cha Barahatia, wao wakitoa haraka watakwenda kujipatia pesa. Kwa hiyo tujichunge sana. Na wengine wanaweza kukwambia mimi kitabu chake hicho Gogora Mganga nacho sijui na nini, lipa namba hii. Mwisho wa siku unalipa, wewe unakosa kitabu, unalalamika, unasema bwana mimi mwalimu kani dhulumu na masuala mengine. Kumbe sio kweli. Vitabu vyangu vipo kokote pale, upo Pemba, upo Unguja, uko Wete, sijui uko wapi, uko wapi, uko wapi, uko Dar es Salaam utafika mpaka Zakhem. Ukiwa popote sehemu nyingine, labda uko Mombasa, sijui uko sehemu gani, tuwasiliane na mimi mwenyewe. Hivi vitabu unaweza ukavitumiwa kwa njia yoyote ile, iwe PDF, iwe kwa basi na masuala mengine. Hata upo nje ya nchi vinaweza vikafika kwa njia ya ndege. Afa minkum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.